Karibu katika makala yetu ya leo, tunazungumzia masuala ya uhusiano ama masuala ya ndoa, masuala ya watu wawili kuweza kupatana baadaye wakaweza kukua wanachumbiana. Na leo imetuleta katika Jeevanjee Gardens. Mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ni watu ambao nilishazungumza nao mapema, hata ukiona wanacheka. Jamani mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unamuona hapa ameweza kufika katika garden hii ya Jeevanjee Gardens na akaweza kutandika shuka ambayo unaiona ni shuka ya Masai. Lakini amini usiamini, ameweza kukaa na mke wa mtu, na ni jambo ambalo tumeweza kuwa tukilizungumzia siku mzima. Jamani, nauliza ukiwa pale nyumbani, ni vyema kwa mtu kuweza kukaa na mke wa mtu, kuweza kukaa na mke wa mtu bila yeye mwenyewe kujali na bila yeye mwenyewe kuweza kujali bwana ya mwanamke huyo? Jamani, anafikiria vipi? Hata nisikie maoni yao. Jambo, unasemaje kuhusu hiyo?
Ah, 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 ah,
Unachangiaje kuhusu hiyo maneno? Eh? Hadi? Uchangie eh?
ah, ah.
Niliwachana nao.
Madam, si uchangie maneno?
Hapana.
Eh? Ukiona wameweza kushtuka ya kwamba tumeweza kuwanasa leo wakiwa katika hali ya kuchumbiana, lakini wameweza kujificha. Jamaa ambaye unamuona hapa ni jamaa ameweza kuoa au katika ndoa, na mwanamke ambaye unamuona hapo pia ni mwanamke ambaye jamani, ni mwanamke ambaye pia ako na mzee, lakini wameweza kusikizana waweze kupatana hapa town, waweze kupatana. Hata ukiona wanacheka jamani. Jamani, mpenzi mtazamaji, kuweza kudanganya kwa ndoa ni jambo ambalo huwa linafurahisha sana. Jamaa ukiona hata wanafurahia wanacheka, ni kwa sababu kuweza kudanganya ama kuweza kucheat katika ndoa, katika relationship ama uhusiano vile vile ukipenda, ni jambo ambalo huwa linafurahisha sana, lakini baadaye mwisho huwezi kujua. Hata nisikie maoni ya jamaa. Vipi?
Ah, mimi sitaki kuongea.
Mbona unafanyia mwenzako hivyo jamani?
Kufanyia nani?
Ha? Mbona mnafanyia mwenzenyu hivyo? Ha?
Mgani?
Ati?
Mgani?
Ati mgani? Bwana ya huyu madamu. Eh? Ati? Jamani mpenzi mtazamaji, ni watu ambao hata wamekataa kufuata zile kanuni ama zile taratibu ambazo zimeweza kuwekwa na corona na serikali kuhusu ugonjwa wa corona. Kama ni mask hawavai mask, kama ni social distance hawafanyi social distancing, na hii ni kwa sababu wameweza kupendana, na kabla kamera zetu ziweze fika hapa walikuwa wanapigana busu. Oh? Jamani, ukiona wanafurahia busu ni kitu cha kufurahisha. So usikuwe pale nyumbani unaweza kushangaa unashindwa kwa nini wanafurahia. Ni kwa sababu busu ni kitu ambacho kinakuwa kinafurahisha watu sana, na hao ukiona hapo walikuwa wanapiga busu, walikuwa wameanza kukamatana. Jamani, katika lugha ile ya Sheng inasemekana kama kudarana. Hao walikuwa wameshaanza kudarana na walikuwa wamesema kwamba watabook room yoyote ambayo wataweza kuipata kwa bei nafuu. Hadi Lesao? Eh?
Nini bana?
Eh? Jamani, mwanadada ambaye unamuona hapa ni mwanadada ambaye ni wa asili ya Kikamba ama vile vile ukipenda, ameweza kutoka katika Machakos County, na vile mara kwa mara watu huwa wanasema wanadada kutoka katika asili hiyo huwa wanapenda sana ile jambo, na ndio kwa maana ameweza eh? Hadi? Nisau? Hadi? Mara kwa mara katika mitandao ya kijamii watu huwa wanasema akina dada wa kutoka katika sehemu hizo huwa wanapenda lile jambo, na ndio kwa maana ameweza kuacha mchumba wake kule nyumbani ili kuja kupatana na Mosumbe. Jamani, mwanadada huyu, jamaa huyu anaitwa Mosumbe. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, Jeevanjee Gardens, ni mimi wenyu Nicki Bigfish.